Rais William Ruto anapoendeleza ziara yake katika kaunti za magharibi mwa Kenya, leo alizuru maeneo ya Mlima Elgon, Tongaren na Trans Nzoia.
Mimi nimetembea hapa, nimeona nyinyi mko chonjo sana.
Katika eneo la Mlima Elgon, rais aliwatahadharisha Wakenya ambao wamekuwa wakikata miti katika msitu wa Mlima Elgon. Ukataji wa miti ambao unakisiwa utachangia kuongezeka makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Wale watu wote wa kukata msitu, mimi nitawaweka kiboko. Msikie vizuri. Nitawanyorosha na kiboko. Hakuna kwenda tena kukata msitu. Tumekubaliana?
Kwa hivyo nyinyi kama watu wa Mount Elgon ni lazima mshikilie hiyo agenda ya president ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Kwa hivyo mimi najua kwamba mkishikilia hapa mambo itakuwa sawa. Na
Kuhakikishia wale ambao na mashamba inaguza mito, mtu asikudanganya tukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba. Hapana. Plant trees to protect our environment.
Rais aidha amepiga msasa ujenzi wa baadhi ya miradi ikiwemo taasisi ya kiufundi ya Chepkurur na ile ya Mount Elgon ikiwemo miradi mingine. Hapa akizindua ujenzi wa kituo cha viwanda cha Sangolo eneo bunge la Kanduyi.
Hapa Bungoma mpango yetu ni kujenga nyumba 20,000 ya kwanza hapa Bungoma katika ile program yetu ya affordable housing. Na katika hiyo program tunahitaji vijana 30,000 ama 40,000 watakaotusaidia kufanya hiyo kazi ya affordable housing.
Wakati huo huo, ziara hiyo imesheheni siasa, vinara wa upinzani wakipokea asilimia kubwa ya shutuma kutokana na tishio la kurejelea kwenye maandamano.
Those in the opposition must equally be patriotic. They cannot participate in the sabotage of the economy of Kenya. They cannot participate in destruction of property and destruction of business and causing mayhem and chaos. That is not responsible opposition. That is opposition that sabotages the economy of Kenya, and it is unconstitutional, it is against the rule of law, it is undemocratic, and it is also unpatriotic.
Si mlisikia ile mzee alikuwa anajaribu kuingilia yeye? Si alikuwa ameleta maandamano? Tumekwamisha yeye. Mumemsikia tena? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi, tuko pale, rais anaendelea na mambo ya uchumi.
Zablon Macharia, Undugu TV.